IYF ni International Youth Fellowship, ushirika wa vijana wa kimataifa. Kwa hiyo kupitia shirika la IYF tunafundisha elimu ya fahamu, yaani kama na afya ya akili, kuwabadilisha mawazo yao na fikra zao, kubadilisha mawazo hasi kwenye chanya, kwa ajili ya kubadilisha sio maisha yao peke yake, hata kubadilisha mazingira yao na hali ya changamoto. Kwa hiyo sisi tunafanya darasa, yaani kama shule ya ufundi, kuwafundisha kama mambo ya ufundi kama bure, inaitwa Free Weekend Academy. Kupitia darasa hili tumepata wanachama IYF wengi sana. Jambo la kwanza, niko na moyo shukrani siku ya leo kwa sababu ya kuweza kufanya kazi pamoja na Kikwete Foundation pamoja na CEO. Tuko hapa kwa ajili ya kusambaza kazi yetu zaidi na kuendelea kama kazi yetu kubwa zaidi pamoja na foundation yake. Basi IYF ni inatamani sana kuwasaidia vijana kwa sababu kwa ajili ya kupanga maisha yao kwanza, muhimu ni msingi wa elimu ya fahamu. Ni muhimu sana. Hata wakati wanaanza kufanya kazi aina mbalimbali katika jamii yao, katika familia au shule, sehemu aina mbalimbali, jambo la muhimu ni mindset, kupata elimu ya fahamu.
Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa taasisi hizi mbili. Ni siku inayoweka kwanza alama mwanzo wa safari ya ushirikiano wa kimkakati kati ya taasisi zetu na safari inayojengwa juu ya dira ya pamoja ya kuwezesha vijana, kuwawezesha kupata maarifa na ujuzi ili waje kuwa viongozi thabiti na wabunifu wa kesho. Kupitia makubaliano haya ya leo, tumeamua kushirikiana kwenye mambo makuu yafuatayo. Ya kwanza ni maendeleo ya ujuzi na mafunzo kwa vijana, ambayo ni kubuni kwa pamoja program zinazotoa ujuzi wa karne ya 21, maarifa ya kiufundi na stadi za maisha zinazolingana na mahitaji ya soko ya ajira la kimataifa. Eneo la pili ni ujasiriamali, ambao tunapenda kusaidia kukuza biashara za vijana wabunifu na pia kuangalia upatikanaji wa mtaji na masoko. Ushirikiano huu ni utajumuisha uwezo wa taasisi ya GMKF katika mtandao mpana wa wadau hapa nchini, majukwaa yake ya wadau wa sera na utaalam wa kimataifa, ikiunganishwa na utaalam uliobobea wa kimataifa wa taasisi ya IYF na mitandao yake ya mipana dunia, pamoja na rekodi yake thabiti ya mafanikio katika programu za uongozi wa vijana. Makubaliano haya pia yanagusa moja kwa moja ajenda ya kitaifa, yanaongeza chachu malengo ya sera ya taifa ya maendeleo ya vijana na pia dira ya maendeleo ya taifa ya 2050, yani dira 2050. Kwa kuunganisha juhudi za taasisi zetu, tunahakikisha kwamba uwezo na vipaji vya vijana wetu vitatambulika kama rasilimali kuu ya taifa inayochochea ukuaji shirikishi na maendeleo endelevu.
Tangu mwaka jana tulipoanzisha Free Weekend Academy, zaidi ya vijana 1000 wameweza kunufaika na activity zetu au shughuli zetu tunazofanya kila weekend, Jumamosi na Jumapili, kupitia hizo masomo ya taaluma kama lugha ya Kikorea, Kichina, Kifaransa, lakini pia tunawafundisha mambo ya urembo, beauty and hair dressing, lakini tunawafundisha lugha ya Kiingereza pamoja na graphic design, video editing na vitu mbalimbali. Tunatarajia zaidi ya watu 600. Hiyo ndio target yetu, kwa sababu tumealika hata wale vijana ambao walishahitimu pamoja nasi wa msimu wa kwanza na wa pili na huu wa msimu wa tatu, lakini na vijana wengine kutoka nje ambao watakuja. Kwa hiyo tunatarajia zaidi ya watu 600 katika kambi yetu ambayo itaanza kesho pale katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.